Wewe ni Mungu mutuliza mawimbi, haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu mtuliza bahari,
mutuliza, haufananishi,
haufananishi na kitu kingine.
haufananishi Baba. Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu mtuliza bahari,
mutuliza bahari, haufananishi Baba,
haufananishi na kitu kingine.
haufananishi. Unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi
unafanya mambo Baba, unafanya mambo
kufanya.
mwanadamu wewe, unafanya mambo, mambo ambayo mwanadamu unatoa faraja, toa faraja ambayo mwanadamu unafanya mambo, mambo ambayo mwanadamu unatoa faraja, unatoa faraja,
Mwanadamu hawezi Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
unafanya mambo Baba, unatoa faraja, unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
unafanya mambo Baba yangu, unanipa nguvu Baba,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
unaleta tumaini
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Baba, haufananishi,
Haufananishi na kitu kingine.
haufananishi Baba, tukulinganishe na Baba duniani mbinguni kama wewe, hata kuzimu hakuna kama wewe.
Haufananishi na kitu kingine.
Wewe ni mfalme,
Haufananishi na kitu kingine.
haufananishi Baba, haufananishi,
Haufananishi na kitu kingine.
haufananishi,
Haufananishi na kitu kingine.
haufananishi, haufananishi Baba, haufananishi,
Haufananishi na kitu kingine.
haufananishi.
Haufananishi na kitu kingine.
Haleluya. Chochote Bwana,
Jina lako liinuliwe e Bwana. Jina lako lipewe sifa. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
wewe ni wa pekee Bwana,
E Bwana, tuko mbele yako, tunakuinua.
tunajua kwamba
Pokea sifa zetu na maabudu yetu, e Mfalme, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
maisha yetu
Libarikiwe jina lako Bwana, litukuzwe jina lako mahali hapa Bwana. Asante kwa uaminifu wako. Tuko mbele ya meza yako Bwana, tupate kula na kunywa kwenye meza hii. Kutana nasi e Bwana kwa neno hili ambalo umeachilia, litusogeshe tena karibu na wewe zaidi. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Tunashukuru Mungu kwa ile neema ambayo anaendelea kuachilia kwa ajili yetu. Tunaendelea na somo zetu zinazotupa kuwa na tumaini. Ningeomba mtu mmoja asimame hapa na mwingine hapa, Na mwingine anaweza kusimama hapa kama ulikuwepo jana. Watu watatu kwa ajili ya kuweza kuleta kumbukumbu kidogo kwa ile ambayo tulikuwa tunafuatilia jana. Karibu. Mtu mmoja wa hapa simama. Kama ipo asimame, ni waone wakisimama. Njoo ule pale, simama mara moja.
Kitu ambacho kiliweza kunibariki na kikanisaidia ni wakati tulipozungumza tukisema kuna maneno ambayo tunaweza kuyasema kwa siri, ama kuna mawazo ambayo tunaweza kuyawaza juu ya mtu mwingine, yakiwa mawazo mabaya ama yakiwa maneno ambayo tuliyasema mabaya, yanaweza kuenda haribu moyo wa mwingine.
Ndio.
Na ile ilinisaidia nikasema, Mungu anisaidie wakati ninaweza kuwa ndani ya kundi, nisijiunge na watu ambao wanatetana ama wanasema maneno mabaya juu ya mtu, kwa sababu yana nguvu ya kuenda kuharibu maisha ya mtu mwingine. Na ile nikasema Mungu anisaidie.
Ndio.
Amen.
Asante. Mungu akubariki na ile ikae kuwa baraka yako. Wa pili yuko wapi?
Yesu asifiwe.
Amen.
Na mie kungambo yangu nilienda barikiwa wakati mwalimu alipokuwa akizungumuza, akituonesha ya kwamba kuna mambo ambayo yanaweza yakaharibu maisha yetu, na akatuelewesha ya kwamba kuna maneno ambayo tunaweza tukizungumuza juu yetu wenyewe vile vile na yale ambayo watu wanaweza zungumuza juu yetu. Na ili ilikuwa baraka yangu, na nilienda leo gishi wakati unapoelewa ya kwamba maneno yenyewe unaweza zungumuza wewe peke inaweza haribu maisha yako, na nikaelewa gishi haiombe mimi nakuwa na maneno yenye inaweza nileta juu ya kusema mambo ambayo haiko ya kawaida kwenye maisha yangu. Donc ni kunielewesha gishi ninaweza kuwa positivist ulia kujipencher tu mu vitu vyenye viko negative. Asante.
Mungu akubariki. Mwingine alisimama.
Ati ekinywa ekyo wangawaza okowundi omo muthima tisuta kibugha kikayamushambulia kutse nekyo wangabugha. Eyo nayo ni baraka yaye kuma hao yene baraka ya mama.
Utumulawe. Mambo mbalimbali ambayo yanaweza kuchosha moyo ama ambayo yanaweza kuvunja moyo wa mtu na inaacha mtu akakosa tumaini kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kufatana na mahali ambako tunaenda, tunajitahidi tusirudie nyuma sana ili tusogee mbele zaidi, kwa sababu kile ambacho ulidaka jana ni cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijatangaza somo ya leo, tunasoma ile Zaburi ya 225. Zaburi ya 125. Tutasoma pia kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 17 andiko la 26 mpaka 28. Tutasoma pia kile kitabu cha Yohana 15 andiko la 4. Zaburi ya 125 andiko la kwanza na la pili nasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima gani
Sayuni.
ambao hautikisiki, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalema, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Kile kitabu cha Matendo ya Mitume, kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake, alafu tutarudi kwa Yohana. Matendo ya Mitume 15.
Jamani, 17, Matendo ya Mitume 17 26 mpaka 28. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika moja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Ni neno la Bwana. Amen. Kile kitabu cha Yohana, habari njema, ile sura yake ya 15, andiko lile la 4 inasema hivi: kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi hamuwezi msipokaa ndani yangu. Neno la Bwana. Amen. Neno ambalo tunaenda nalo asubuhi ya leo ni neno ambalo linasema juu ya njia mbalimbali zinazoweza kujenga tumaini ndani yako. Njia mbalimbali zinazoweza kujenga nini? Njia mbalimbali ambazo zinaweza kujenga tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho unatakiwa kujua, hii somo inapenda hizi njia ukazipata uzishikilie na kuzifanyia kazi. Unajua wanadamu katika hali ya wanadamu wanajua kujijengea vitu mbalimbali kwa jinsi ya muonekano wa mwanadamu ya nje, na anajua nikafanya moja mbili tatu, ninajua kwamba hiki kitu itanipeleka, nitakuwa kesho yangu nitakuwa hivi. Kila mtu hapa duniani anategemea akuwe na mchakato. Sijui kama mnaelewa neno mchakato. Akuwe afanye chenye anaweza fanya kusudi kuchenye iko nafanya kinamjengea tumaini kwamba wakati nitakuwa nimefanya hiki, ina maana nitaweza kufikia eneo fulani. Hakuna mtu mwenye anaweza tumaini kama hakuna kitu anachofanya. Naongea na mtu mmoja humu ndani. Kuna watu wamekuwa na makazi mbalimbali katika kwa jinsi ya muonekano ya binadamu. Watu wamekuwa na makazi mbalimbali. Kwa mfano, mtu anaenda lima eneo fulani, anajua wakati nitakomalisha. Maanake tumaini inakuwa kwamba kwa sababu amelima, anajua kwamba chakula inapokomaa kuna kesho ambayo ni nzuri kwake. Amina. Na kwa jinsi ya rohoni, hakuna kitu ambacho unaweza kukutana nacho katika ulimwengu wa roho kama hakuna chenye ulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambako tumesoma katika kitabu cha Zaburi, ukisoma kwa urahisi rahisi unaweza fikiri basi Wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sioni usiotikisika, bali unakaa milele daima. Kama Yerusalema inavyozungukwa na milima, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake. Ndio vile Biblia inasema, wanaomtumainia Bwana. Alafu watu hawana njia, kwa sababu wakati unaona hapa unaona kituko, unakosa njia. Unaangalia hapa unakosa njia, unaangalia hapa unakosa njia. Lakini lazima ujue nini njia. Bwana Yesu asifiwe. Tuanzie ile andiko ambayo tulikuwa tumesoma mkile kitabu cha Matendo ya Mitume, ili tuanze kuachilia njia mbalimbali ambazo zinaweza kukusaidia. Neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume inasema Mungu alifanya watu wote kutoka katika moja wakae juu ya uso wa nchi. Na wakati wanakaa katika uso wa nchi, anawawekea mipaka ili wamtafute. Neno la Mungu linasema kwa sababu wakimpata Mungu, ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Ninajua tumesoma hii shairi tangu tulikuwa tunaanza. Nilitegemea hata ikuwe shairi yako ya nia. Kwa sababu ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na nini? Na kuwa na uhai wetu. Nilipenda nirudilie kwanza yale mashairi iweze kuandikwa ndani ya mioyo yenu. Shairi lingine ambalo tumelisoma ni kwamba Yohana sura yake ya 4, sura yake ya 15, andiko la 4 inasema, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Tuanzie ile njia, kukaa ndani ya Bwana. Ni njia ya kwanza, itakusaidia sana kuweza kuwa na tumaini. Tujifunze namna ya kukaa ndani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haiko sawa sawa, ama tusema ni kitu chenye chiko tofauti. Ni tofauti Bwana kukaa ndani yako na wewe kukaa ndani ya Bwana. Si kila mtu ameokoka anakaa ndani ya Bwana. Naongea na mtu mmoja humu ndani, kwa sababu Biblia isingelisema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Wakati umeokoka, Bwana anakaa ndani yako. Unanielewa? Wakati unaokoka, Bwana Yesu Kristo anakaa ndani yako. Kuna watu wengi Bwana yuko ndani yao, lakini wao hawako ndani yake. Naongea na mtu mmoja humu ndani, kwa sababu watu wengi wamefurahia kuokoka na wanasema ukaokoka, maneno yote inafanya nini? Inaishia pale. Na wakati wanaona Bwana anakaa ndani yao, lakini hawaone kitu chochote kikitendeka katika maisha yao, ile kwamba Bwana yuko ndani yao. Biblia inasema hamuwezi chochote msipokaa ndani yako. Maana yake kama Bwana anakaa ndani yako, Bwana kukaa ndani yako ni kitu chepesi sana.
Lakini wewe kukaa ndani ya Bwana ni processes. Unanielewa? Bwana anaweza kaa ndani yako. Inatosha usikie injili alafu kaombe maombi ya toba, unasema Bwana, ninaomba ukuye ukae ndani ya maisha yangu. Ni kitu kiko rahisi. Na Bwana kwa ile sauti, Biblia inasema kwa wale wote ambao watamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, watafanya nini? Wataokolewa. Na ile wakati Yesu anakaa ndani yako. Naongea na mtu mmoja. Lakini kukaa ndani ya Bwana ni processes. Usifikiri kukaa ndani ya Bwana ni kitu cha kufumba macho na kufungua alafu umekaa ndani ya Bwana. Neno la Mungu linasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Maanake kuna kitu ambacho unaweza kufanya ili uweze kukaa ndani ya Bwana. Kiwango cha wewe kukaa ndani ya Bwana kinaamua Bwana kufanya kila kitu ndani yako. Biblia inasema hamuwezi kufanya chochote. Acha nikuambie, hakuna kitu ambacho kinaimarisha tumaini ya mtu sawa kuona kitu fulani kinatendeka. Tuende kwa mujibu wa kiroho. Yesu alisema nitawajibu ili furaha yenu izidi na ili jina langu litukuzwe. Alafu angalia, umeokoka lakini unaomba hali inabaki pale pale. Tumaini itakomaa. Utapata tumaini wapi? Unakemea kwa jina la Yesu, mapepo inakutumburia macho. Tumaini itatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Manake kaeni ndani yangu. Kukaa ndani ya Bwana. Nitakuwa sasa mimi narudia nyuma kidogo. Nitarudia nyuma kidogo ili uelewe maana ya kukaa ndani ya Bwana. Kwa sababu ni njia ambayo itakusaidia na itakuimarisha sana, si kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Namna ya kukaa ndani ya Bwana. Namna ya kukaa ndani ya Bwana. Kile kitabu cha Samueli. Samueli ya kwanza sura yake ya 3. Kitabu cha Samueli ya kwanza sura yake ya 3. Ile andiko la kwanza na kuendelea. Samueli ya kwanza sura yake ya 3. Neno la Mungu linasema hivi: mtoto Samueli akamtumikia Bwana. Akafanya nini?
Akamtumikia Bwana.
Nilipenda uweke pale msumari. Akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Manake wakati Biblia inasema neno la Mungu lilikuwa adimu, ni kusema lilikuwa chache, lilikuwa rare. Amina. Hapakuwa na mafunuo dhahiri. Manake hakukuwa na mafunuo yenye iko wazi. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona.
Na taa za Mungu zilikuwa hazijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana, palipokuwa nini?
Sanduku la Mungu.
Palipokuwa sanduku la Bwana. Basi wakati huo Bwana akamuita Samueli, naye akasema, mimi ni hapa. Angalia kwenye Samueli alikwenda wakati Bwana alimuita. Akamkwendea nani?
Eli.
Akamkwendea Eli haraka. Akasema, mimi ni hapa kwa maana umeniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda kulala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamkwendea Eli. Akasema, mimi ni hapa maana umeniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hajui Bwana bado. Weka pale msumari. Na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Weka pale ingine msumari. Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamkwendea Eli akasema, mimi ni hapa kwa maana umeniita. Ndipo Eli akatambua kwamba Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, nenda kalale. Itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anafanya nini?
Anasikia.
Anasikia. Basi Samueli akaenda kulala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama
kwanza,
Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anafanya nini?
Anasikia.
Anasikia. Bwana akamwambia Samueli. Ukipenda unaendelea. Sasa pale Bwana akaanja ongea na nani? Akaanja ongea na Samueli. Kitu ambacho kinaweza jenga tumaini lako, kitu ambacho kinaweza kukusaidia na ukaenda kukaa ndani ya Bwana, ni kuwa na uwezo wa kusikia na kutambua sauti ya Bwana. Kile ni kitu cha kwanza, uweke msumari pale. Kuwa na uwezo wa kufanya nini? Wa kusikia na kutambua sauti ya Bwana. Acha nikuambie, ukaishi ndani ya unyumba wako, alafu munakaa na mume wako, alafu mume wako hakusemeshi, tumaini ya kuishi ndani ya ile nyumba inaisha. Naongea na mtu mmoja humu ndani. Ninasema hivi, unaishi na mke na mume, alafu hamusemeshani, hakuna sauti yoyote yenyewe unasikia kwa mwingine. Mwingine anakuya anaingia nyumbani analala, mwingine anakuya anaingia nyumbani analala, alafu hakuna mwenye anasemesha mwingine. Haki ya Mungu, mimi nakuambia, tumaini ya kuishi mule ndani inaachika. Kama ni mwanaume anakuwa kana mwaule mwanamke ashakaoa mwingine ndani ya moyo wake, anasema huyu mwanamke akakufa hata leo, mara moja ataenda oa mtu fulani. Na mwanamke anasema na mie ni afadhali nibaki mjane, huyu mwanaume akufe leo. Mnajua jinsi kuko watu wenyewe wanawazaka vitu vya sawa vile.
Hakuna kinachokosesha tumaini sawa kukosa sauti. Acha nikwambie, Samueli alimtumikia Bwana. Samueli alikuwa katika nyumba ya Bwana. Angalia na kwenye alikuwa anatia kichwa ni karibu na sanduku ya nani? Karibu na sanduku ya Bwana. Njoo kwenye kichwa yake. Kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba pamoja na kwamba iko anamtumikia Bwana, neno la Bwana linasema sauti ya Bwana ilikuwa adimu. Manake sauti ya Bwana ilikuwa haiko. Hakuna kitu kibaya unamtumikia Bwana na hauna sauti ya Bwana. Si kila mtu anasoma Biblia ana sauti ya Bwana. Naongea na mtu mmoja humu ndani. Hapa siwaambie kwamba msisome Biblia, kwa sababu kuipitia Biblia mtapata tu sauti ya Bwana. Lakini acha nikuambie, si kila mtu anahubiri anatoa sauti ya Bwana. Mtu anaweza simama hapa madhabahuni akaanza kuhubiri na akasema maneno, lakini ndani yake hakuna la Mungu. Kiwango, acha nitumie Swahili yenyewe nilikuwa natumia, kiwango adimu, maana kiwango cha chini cha kusikia sauti ya Bwana na kuitambua kimegharimu kanisa. Maanake kanisa inaingia kwenye gharama za ajabu kwa sababu ya kutokusikia na kutambua sauti ya Bwana. Naongea na mtu mmoja humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa sauti ya Bwana, umekosa kitu cha ajabu sana ndani ya maisha yako. Ningeomba wakati ninasoma hii somo uanze kuambia moyo wako, unaambia na Mungu, unasema Mungu nisaidie masikio yangu ya ndani yafunguke, niweze kusikia lakini pia na kutambua. Haiko tu kusikia, lakini pia kufanya nini? Kutambua. Unasema unatosha ile neno wapi? Biblia inasema Samueli alisikia sauti lakini hakutambua sauti kwa sababu alikosa elimu. Naongea na mtu mmoja. Alikosa elimu ya Bwana. Alisikia sauti. Wakati alisikia sauti, angalia kwenye alienda. Siku moja nilikuwa nafata nika kitu kidogo ambako sijue kama nilikaonaka tu kwa WhatsApp. Ilikuwa ba komedie. Mtu mmoja anatokea pembeni na wanasimama na mtu mwingine pale. Anakia anapiga mmoja wao, anampatia lingoro, anavichama. Na ule anaangalia anawaza akose tu huyu njoo mwenye amefanya nini? Huyu njoo mwenye amenipiga huyu. Maana mimi nataka sema hivi. Kukosa elimu ya Mungu ni kitu kibaya sana. Na ndio maana nilikuambia kukaa ndani ya Bwana ni processes. Haiko kitu cha kufumba macho na kufungua. Mnanielewa? Bwana naita Samueli. Angalia kwenye Samueli anaenda. Anaenda kwa Eli. Anasema Eli, umeniita. Biblia inasema ilikuwa usiku. Ilikuwa nini? Acha nikuambie. Usiku katika ulimwengu wa roho ni maeneo ya mazingira magumu. Ukisoma juu ya usiku ujue kwamba ni mazingira fulani magumu fulani ambayo unakuwa nayo. Bwana Yesu atusaidie. Ilikuwa usiku, walikuwa wamelala. Alafu wakati wako wanalala nasikia sauti. Samueli, Samueli. Anamwendea Eli. Anasema nimekuya maana umeniita. Anasema sikukuita, nenda ukafanye nini?
Nenda ukalale. Acha nikwambie, kama baba yako ya kiroho hana ufunuo na wewe hauna ufunuo, mnaenda anguka nyie wote. Biblia inasema vipofu viwili haviwezi kuvukishana kwenye kilalo, vyote vinaenda anguka kwenye shimo. Naongea na mtu mmoja humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Samueli, angalia chenye babake wa kiroho anamfanyia, anamrudisha kwenye usingizi. Ukikosa sauti ya Bwana, ukikosa kutambua sauti ya Bwana, hata baba yako ya kiroho atakuwa nakupeleka kwenye usingizi. Utamwambia 1 2 3, anasema yeye tu kwa kana enda vita, nenda ukalale, kwa lugha nyepesi. Naongea na mtu mmoja humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kibaya sawa kanisa linakosa sauti ya Bwana. Hakuna kitu kibaya sawa Mkristo anakosa sauti ya Bwana. Kuko watu ameokoka lakini hayasikiaka gisi Bwana wake, Mungu wake. Hajue gisi Bwana anaongeaka. Hajui. Hajui kabisa. Acha niwaambie. Ukisoma kile kitabu cha sijui ni Mathayo 13 maeneo ya 13 ambako Yesu alikuwa anaambia Wafarisayo, anasema wanasoma maandiko na wanakariri maandiko lakini hawasikii. Hakuna watu ambao walisoma maandiko sana sawa Wafarisayo, lakini hawakuwa na sauti ya Bwana. Acha nikwambie, kuitwa Mfarisayo ni titre academique ambayo umesoma. Wafarisayo walikuwa wasomi wa sheria, walikuwa wamesomea sheria ya Mungu, walikuwa wamebeba obude dua sheria ya Mungu. Wanaweza kukuambia 1 2 3 1 2 3 kuhusu sheria ya Mungu. Haijalishi umebana kila kitu ndani ya moyo wako, kama hauna sauti ya Bwana utalala usingizi. Naongea na mtu mmoja humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, kinachokuletea tumaini ni kusikia na kutambua. Neno la Mungu linasema Mungu hakumsemesha Samueli mpaka Samueli alikuwa amepata elimu. Angalia kakitu kenye kalimvukisha. Aliitwa mara tatu, lakini alikuwa anafanya kile kile tu. Acha nikwambie, mu maisha kama unaona hali inabaki pale pale, unaona mtu ni yule yule tu, wana hakuna mabadiliko, ni yule yule tu, ujue kwamba hakuna Bwana tena pale, hakuna sauti ya Bwana. Naongea na mtu mmoja humu ndani. Acha nikwambie, mtakuwa kanafanya thermometer wenyewe wenyewe kwa kanisa lenu, na kama mnaona mtatafuta sauti ya Bwana ili Bwana awajilie. Mnaona ninyi ni wale wale tu, kila siku wa Mungu ni wale wale tu, wala hakuna uvuvio. Acha nikwambie, ukapata sauti ya Bwana hauwezi kukosa watu. Mnajua Bwana anapendeza sana. Ukamupata Bwana, lazima watu watamtafuta Bwana wako kwa sababu anapendeza. Angalia maturu zenye Samueli alieffectue. Turu ya kwanza, kukosa sauti ya Bwana inagharimu kanisa. Turu ya pili, wanamrudisha mubusingizi. Turu ya tatu, wanamrudisha munini? Mubusingizi. Naongea na mtu mmoja humu ndani. Mungu asingelimusikilia huruma Samueli, akasema acha nimfunulie kidogo huyu mama wa kiroho. Acha nikwambie, wakati mimi nasema mama au baba wa kiroho anaweza kulalisha usingizi, sikuambie kwamba umuonee baba au mama wa kiroho.
Kwa sababu tu njoo mwenye Mungu anaweza bebesha tena kurie ya kukusaidia. Naongea na mtu mmoja humu ndani. Kitu ambacho unaweza kuomba, sema Baba, fungua tu masikio yangu ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakati alifunuliwa akatambua, Biblia inasema akatambua kwamba Mungu njoo mwenye iko nasema naye. Akamwambia, angalia elimu kidogo yenye alimpa. Elimu kidogo yenye alimpa. Alimwambia, anasema wakati atakuita tena utasema, sema Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anafanya nini? Anakusikiliza. Angalia kafungulo kidogo kenye kalidekante situation. Wakati alilala, mara hiyo hakulala usingizi ya kufa. Alilala usingizi yenye amepata maarifa. Hebu sema maarifa. Maarifa ni zao ya elimu. Maarifa ni zao la elimu. Mwenye hana elimu ya Bwana hana sauti ya Bwana na hawezi kutambua sauti ya Bwana. Samueli alisikia lakini hakutambua. Kuna wengi wanasikia lakini hawatambui. Kuna mtu anaweza kusikia anakuwa anaangalia kama mwenye iko anasema ni mchungaji. Gisi mimi nasimama hapa, usipotambua sauti ya Bwana utakuwa naona makwesa wa bubangi. Na inampatia masikio ili asikilize mgonjwa hata mwenye haya ongea chochote. Kuko wagonjwa ambao wako mahututi, anamwangalia tu, anafanya vipimo vyake kwa elimu aliyo nayo, anasikia anachofanya. Usifikiri mambo ya Mungu utatembea bila elimu. Na kitu ambacho watu hawapendi ni kukaa na Bwana na kuanza kupata elimu ya Bwana. Kitu ambacho kanisa haipendaki. Ukisema kuko seminari, hauone watu. Unaona watu, kila mtu anajiendea mubi yake, kila mtu kwa mubi yake, kila mtu kwa michakato yake, kisha anaenda mbinguni. Acha nikwambie. Kile kitabu cha Yohana sura yake ya 10. Kile kitabu cha Yohana sura yake ya 10. Yohana habari njema sura yake ya 10. Usikilize hii kitu itakusaidia sana, si kidogo. Yohana habari njema sura yake ya 10. Inasema hivi, Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwizi na mnyang'anyi. Aingia mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia mlango huyo, humfungulia huyo. Na kondoo, hebu sikia, na kondoo husikia nini? Husikia sauti yake. Naye huwaita kondoo wake kwa majina yao. Hufanya nini? Huwaita kondoo zake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Bwana Yesu asifiwe. Naye huwaita kondoo. Acha nikwambie, Yesu ambaye ni mchungaji, ili utoke eneo ya kiroho, ili utoke mazingira ya kiroho na kuingia mazingira mengine ya kiroho, inategemea kiwango chako cha kusikia sauti ya Bwana. Unasema unajuaje? Neno la Mungu linasema hivi, Yeye anawajua kondoo zake na kondoo zake wanajua sauti yake. Mnanielewa? Alafu kwa kutambua sauti yake, kwa kuijua sauti yake, anawaita kila mtu, kila kondoo kwa jina lake. Alafu anawatoa nje. Manake hauwezi toka kiwango ambacho unakuwa nacho kadiri ya kutokusikia kwako. Kusikia sauti ya Bwana inakutoa kwenye uko na kukupeleka mahali pengine. Naongea na mtu mmoja humu ndani. Kuko mtu anaosema mumuombee, mnamwekea mikono, na kama hauna sauti ya Bwana unaweza kwama pamoja na ule mtu katika ile eneo. Kitu ambacho kinamkwamisha haiko yeye, haiko weye, ni sauti. Hana sauti ya Bwana au hatambue sauti ya mchungaji. Alafu atabakia mumaeneo moelelea. Hawezi vuka ile eneo. Watu ambao hawaingie kina kirefu kwa viwango vya kiroho hawana sauti ya Bwana. Kwa sababu mchungaji anawaita kwa sauti yao na anawatoa nje. Maanake ina maana anawatoa katika kile kiwango ambacho walikuwa na wanaenda nje ya kile kiwango, wanapanda viwango vingine kwa sababu ya sauti ambayo wameisikia, sauti ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwilini hautanielewa. Ukiwa mwilini hautanielewa. Ukiwa katika mwili hautanielewa. Ninasema hivi, mchungaji anaweza ita. Ninaleta mfano kidogo. Mtu mmoja alitoa naziri. Akasema, Mungu ukanibariki na mtoto. Aliingia kwa mchungaji mmoja amuombee apate mtoto. Mchungaji akamwombea. Aliingia katika ile nyumba, akaona nyumba haina viti vizuri vya mchungaji. Ninakuletea hii mfano ikusaidie, alafu tuvuke ile eneo. Alafu anaingia ile eneo, anasema, wanaongea na mke wake, anasema, Mungu ukatupatia mtoto. Hawakuambia hata yule mchungaji. Wanasema ukatupatia mtoto, tunaona humu hamuna viti vya mzuri msalo ya mchungaji. Tutamnunuliaka viti ya mzuri. Alafu mchungaji akatokea, wakaenda wamuamushe, wakamwambia kuna wageni. Akafika na wanasema, wakamuelezea shida yao. Tumefanya miaka kadhaa hatuna mtoto katika ndoa yetu. Tunaomba Mungu atupatie mtoto. Wakapiga magoti, wakawekewa mikono, akawaambia ya kwamba muende mtapata mtoto. Walipoenda, mama akakuwa mjamzito, wakapata mimba, na kwamba walikuwa na kipato, wakafurahi, mtoto akazaliwa kama kawaida kwa muda wa nyuma ya miezi 9. Mtoto akazaliwa kama kawaida ya wamama kuzaa. Mtoto alipozaliwa, alafu wakaleta sadaka kanisani mwao, wakafurahi, wakatengeneza karamu na watu wakafurahi pamoja nao. Wakasahau kile ambacho waliahidi, kile ambacho walinaziri. Waliposahau, alafu mtoto akakuwa mgonjwa. Magonjwa ikamuingilia mtoto. Wakapeleka katika mahospitali zile ambazo wanatambua duniani ulimwenguni kwamba zinaweza kumtunza mtoto. Mwili ya mtoto haisalimu dawa. Alafu kukaonekana mtumishi mmoja mwenye uwezo, mwenye upako. Wakamletea yule mtoto, wakaomba audience, wakasema jamani, huyu mtoto tulimpata kwa neema. Alafu sasa kwenye amezaliwa tu ni mgonjwa wa kila siku. Tumeenda 1 2 3 hatuyaona kufanikiwa. Angalia chenye ule mtumishi alisema wakati walimletea mtoto. Kilichosaidia yule mtumishi ni kiwango chake cha kusikia sauti ya Bwana.
Alisikia sauti ya Bwana akamwambia, usiombee ule mtoto. Wale watu warudishie mtoto yao, wala usiombe. Angekuwa mtumishi mwenye kiwango chake ni adimu cha kumsikia Mungu, angeanza kemea mapepo. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toka pepo, toka. Alafu pepo zinamtumbulia macho, kwa sababu hana sauti ya Bwana. Anajua kwamba kila ugonjwa ni nini, maana atajua ni pepo. Bwana Yesu atusaidie. Alafu akawarudishia mtoto akasema, inawezekana mko na naziri na Mungu hamuyaitimiza. Mrudie na mtoto wenu na muende timiza naziri yenu. Sitamwombea mtoto. Wakakumbuka. Wakati walikumbuka, wakaenda kutimiza naziri. Wakasema, ni kweli. Wakaenda nunua viti, wakavipakiza mugari, wakaenda moja kwa moja kwa yule mchungaji ambaye alikuwa anawaombea wapate mtoto. Wakati wanaingia kwa mchungaji, wanamwambia mchungaji, walitegemea kwamba yule mchungaji ataombea mtoto, lakini wanaambia mchungaji, wanasema, wakati wewe njoo ulituombea juu tupate huyu mtoto, alafu ndani yetu tulisemaka inaomba tukuletee viti kwa sababu tulionaka humu mwako hamuna viti vizuri. Njoo vile tumevileta tunavipakula mwa ile gari, vile ni viti yako mchungaji, viti vizuri kabisa, salo ya mzuri, mezone ya mzuri. Wakamletea. Wakati walikuwa wanashukisha viti msalo ya mchungaji, wakakosa chenye chinaweza kula mgonjwa kama nini. Naongea na mtu mmoja. Kitu ambacho nilipenda uelewe ni sauti. Yule mwenyewe alimuletea aombee mtoto alikuwa na sauti. Unanielewa? Kitu ambacho kitajenga tumaini lako ndani ya Bwana ni kiwango chako cha kusikia na kutambua sauti ya Bwana. Ndio maana Biblia watu wanazoea kwenda kwa Mungu, wanasema Mungu ulisemaka, Mungu ulisemaka. Biblia inasema hivi, inasema na itakuwa kama utasikia sauti ya Bwana, alafu baraka hizi zitatembea na wewe. Watu wengi wanadai baraka za Bwana, lakini hawana sauti ya Bwana. Hawana sauti ya Bwana. Na itakuwa kama utasikia sauti. Na itakuwa kama utasikia sauti ya Bwana, alafu baraka hizi zitatembea na wewe. Usidai baraka kama hauna sauti. Kwa hiyo dai kwanza sauti ili uende kukimbilia baraka. Naongea na mtu mmoja humu ndani. Dai kwanza baraka. Nani? Dai kwanza sauti. Kwa sababu ukasikia, alafu baraka zitakufuata. Kasome Biblia yako. Watu wengi wanasema Mungu ulisemaka, Mungu ulisemaka, ulisemaka. Ndio alisemaka. Alafu ulisikia sauti gani? Mnajua hakuna kitu kibaya sawa Mkristo hana masikio ya ndani. Na ili masikio ya ndani ikuwe taie, Biblia inasema na neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Watu ambao hawako karibu na neno la Mungu ili wafundishwe na Roho wa Mungu hawawezi enda viwango vya kimungu. Acha nikuambie, Roho wa Mungu anatumia neno la Mungu ndani yako. Chenye haujui kumungu, Roho wa Mungu hakitumie. Kama unafikiri mimi natania, nenda usome kitabu ya Mwanzo, utashangaa sana. Biblia inasema kwa mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Na nchi ilikuwa ukiwa na vilindi vya maji vilifunika nini? Na giza. Alafu Roho wa Mungu alitulia juu ya maji. Naongea na mtu mmoja.
Dunia iko kuko benye abasikie. Dunia iko mumusiba ya giza, iko mumusiba ya maji, lakini Roho wa Bwana hafanya kitu. Mnanielewa? Roho wa Bwana anabaki tu pale, anatulia tu juu ya maji, na giza iko pale, na maji iko pale. Manake dunia iko mumusiba. Dunia inabakia musibani na Roho wa Mungu yuko pale. Lakini angalia wakati neno la Mungu lilitokea, Biblia inasema na Mungu akasema. Alafu Mungu aliposema, neno la Mungu lilipokuya, Roho wa Mungu akatumia ile neno kwa kuweza kuachilia nuru, kwa kuweza kuevade mai itoke na isogelee dunia. Naongea na mtu mmoja humu ndani. Hakuna mtu mwenye anaweza sogea karibu na Mungu kama hana neno la Mungu. Hakuna mtu mwenye hana elimu ya mbinguni alafu ukute anatembea na Mungu kama mtu mwenye amemaliza na Mungu muda mrefu. Acha nikuambie, wale wandugu watatu akina Daniel, Meshaki, Shadrake na Abednego, yule ambaye alitembea na Mungu na alitambua sauti ya Mungu zaidi ni Daniel. Naongea na mtu mmoja. Ukumbuka yeye ndio mwenye aliandika kitabu. Lakini watu wengine wanaongelewa tu, hawakufanya chochote. Ndio walimuogopa Mungu, lakini hawakuingia kina kirefu na Bwana. Hata ambia ndugu yako, sema ingia kina kirefu na Bwana, njoo utamjua sauti yake. Hakuna kitu ambacho kinaweza kukuletea tumaini kama hauingie kina kirefu na Bwana. Danieli alishinda na Bwana. Katika kushinda na Bwana, Daniel, Mungu alikuwa anamwambia ukae kwenye maombi. Danieli alikaa kwenye maombi. Ukae kwenye sheria za Bwana. Ukiona siku yenye Daniel aliingia maombi ya siku 21. Alikuwa amesoma. Biblia inasema kuna vitabu ambavyo alikuwa amevisoma, alafu vikamupa kuingia katika maombi ya siku 21. Na wakati anaingia katika ile maombi, mbinguni, mbingu zilikuwa zimebanwa na ulimwengu wa giza. Zilikuwa zimebanwa na ulimwengu wa giza. Kadiri alikuwa naomba, kwa sababu alisikia sauti ya Bwana kutoka ile maeneo ambako alisoma, alikaa na Bwana, mbingu zilifunguka. Manake hakuna kwenye malaika anaweza pita kama wewe mwenyewe haumfungulie njia. Naongea na mtu mmoja humu ndani. Mungu anaweza tuma kurie yako, anaituma na malaika. Kama unafikiri mimi natania, utauliza Danieli wakati utafika mbinguni. Utamuuliza, unasema Danieli vilienda namna gani? Anasema nilikaa kwenye maombi. Aliomba sana. Na kadiri alikuwa naomba, malaika alimuelezea kana vyenye alikutana na kanavyo. Anasema nilikutana na vituko njiani. Hizi kurie zako Mungu alizituma zamani, lakini kuna malaika wa giza walikuwa wananizuia. Lakini kadiri Danieli alikuwa naomba, zile nguvu za kuomba zilipasua mbingu. Mbingu ikapasuka na malaika wa Bwana akapata njia. Hakuna kurie yako katika ulimwengu wa roho inakufikia kama hauko karibu na Bwana. Ndio maana Biblia inasema kaeni ndani yangu. Kaeni ndani yangu. Hamwezi kufanya chochote msipokaa ndani yangu. Maanake unaweza kuwa Mkristo kila siku ya Mungu, unachamusha vikiti, lakini hauko ndani ya Bwana. Hakuna kitu chenye utaona kwa Bwana. Na kila siku utaona kanisa itakuwa mzigo. Kama unafikiri mimi natania, leta somo ya sadaka uone. Leta somo ya sadaka kwa kanisa uone. Pima, leta somo ya sadaka uone. Haki ya Mungu, usipokuwa ndani ya Bwana, kanisa ni mzigo. Ukristo ni mzigo usipokaa ndani ya Bwana. Naongea na mtu mmoja. Kuna mtu mwenye mimi naongea naye humu ndani jamani. Ninasema hivi, usipokaa vizuri ndani ya Bwana, hakuna kitu cha mzigo sana sawa kanisa.
Hata kama watakuomba mchango ya $2, utasema mpaka basi. Babo kandi barondiriesho. Twabere bulanga yesirechi. Twabere bulanga. Echisomo chitwazinga mukalola yacho ai. Simu chishafundisa ya vimelondo, mukafundisa ya sadaka. Acha nikwambie, sadaka ni maisha ya watu wenye biko ndani ya Bwana. Ukakuwa ndani ya Bwana, sadaka haiko somo ambayo watu wanaweza kuwa na shindia. Naongea na mtu mmoja humu ndani. Kitu ambacho Bwana anafanya ndani yako kinaachilia ndani yako kutoa mwili wako kuwa zabihu takatifu. Hauna shida ya kuambiwa kwamba unaweza toa sadaka. Acha nikuulize, kwa watu wenye biko na wanamuke wenye biko timamu na wanaume wenye biko timamu, siseme kumabu nyumba yenyewe ishabomoka. Acha nikuulize, mwanamke mwenye anajua ameolewa, unaweza enda mfundisha ampigie mume wake? Utapeleka ile seminari wapi? Omundu akahukira omulume hakieleweke kama wanakufundisha vitu vya sawa vile, si ndio? Omulume akatwalira wa maetse omodusha, omulume akafulira wa ile seminari. Kumama mwenye kabisa alienda mubunyumba na anaelewa kwamba elio na matahibwa na mie nimekuwa na mwanaume, unampelekea seminari ya sawa ile, akose na ni malaya huyu. Kimbaya sana mba malaya bashaka kuwa nafanya vizuri labda kuliko hata mama ba mubunyumba, kwa sababu habazijui. Naongea na mtu mmoja humu ndani. Mimi nataka sema hivi, ukajua sauti ya Mungu utafanya zaidi ya viwango, kwa sababu hamuwezi weza chochote msipokaa wapi? Vandugu, mnirudishie watano, mmenichoka mara moja. Msipokaa ndani yangu hamuwezi weza chochote. Ili uweze chochote, kaa ndani ya Bwana. Na ili ukae ndani ya Bwana, sikia nikuambie, enda kwenye shule ya Bwana upate elimu. Hakuna mwenye atatengeneza sabuni, haijalishi ni sabuni ya chifebe. Hata kama anajua maingredia za kutengeneza sabuni, asipoenda kwenye elimu ya kutengeneza sabuni, hii maingredia inaweza muua. Mnanielewa? Ambwe sabuni ikakokotiba omo mauta, nomo sude, nomo magetse, nomo wamabe banevyo. Iwamabe bane sabuni. Iko sawa gisi banabambia, ambo wamabe okoka iwamabuwa. Jamani, wamabe banevyo wamabe bane sabuni. Na wewe unaenda navyo. Ambwe bino mundu amabe baneni amebe bane sabuni. Anatia mafuta kumoto. Jua yue. Inje ule unamuona anaenda kamata sude, anataka kalanga nini? Anataka kalanga sude. Pata elimu ya mbinguni. Ambia mwenzako, tafuta elimu ya mbinguni. Tafuta elimu ya mbinguni upate tumaini. Tumaini haiko kwenye hakuna elimu. Munganga elimu yenye iko nayo inamupa tumaini ya kwamba siku moja ataikala mezani na anaanja hoji wagonjwa, anaanja wauliza moja kwa moja. Ile tumaini anaitosha wapi? Anaitosha kwenye elimu. Naongea na mtu mmoja. Kwa hiyo ukasikia kuko maeneo ambako kuna elimu ya Bwana, usikosee elimu. Mnanielewa? Maana Mungu, usifikiri tu juu umezisomea Biblia. Unaweza kuwa sawa ule mtoashi anasoma lakini haelewi. Kuko wakati Mungu anakuta hauna kapasite ya kuelewa, anakutumia mtu mwenye anaweza kukufundisha. Na mie kila mara naikala na Bwana kupata elimu. Naongea na mtu mmoja humu ndani. Usifikiri ninaweza simama hapa alafu ile elimu ya kiteolojia ndio yenyewe mimi natembea nayo kila siku ya Mungu. Si kweli. Si kweli.
Kama unafikiri mimi natania, angalia, teolojia ni siasa. Teolojia ni siasa. Lakini kuko elimu ya Roho wa Mungu. Acha nikuambie kitu cha pili, hatutaingia ndani sana kwa sababu ya muda. Acha nikuambie kitu cha pili ambacho kinaweza kukuletea tumaini. Ni kiwango chako cha kumjua Roho Mtakatifu. Kiwango chako cha kumjua nani? Roho Mtakatifu. Kuna mtu mwenye mimi naongea naye humu ndani. Kiwango adimu cha kanisa kutokujua Roho Mtakatifu kimegharimu kanisa. Kila kitu ambacho Mungu alifanya, kila kitu ambacho Mungu anafanya hapa duniani amekiwekeza ndani ya Roho Mtakatifu. Manake Roho Mtakatifu ni mkono wa Mungu hapa duniani. Mnanielewa? Ukisoma Biblia itakuambia kwamba nami nitakuja kwenu. Iliambia wana wa Mungu, watoto wa Mungu, inasema hamutatoka Yerusalemu mpaka mpokee nini? Kasome Biblia yako. Kwa nini Mungu aliwaambia wachunge Roho Mtakatifu? Kwa nini Yesu? Yesu ili anje ingia mumisio, iliomba anje pokea Roho. Angalia, Biblia inasema hivi. Hatusome maisha ya Yesu kabla hajapata Roho wa Mungu. Baada ya kubatizwa kwake, Roho wa Mungu akishashuka juu yake. Mnanielewa? Hakuna kitu kibaya mtu wanamubebesha kurie yako haumjui wala haona namba yake ya simu. Kurie yako itakawia. Twende hivi. Mimi nasema hivi. Wanaweza kuita, wanasema mume wako anasema nimebebesha $2000 mtu fulani. Iko kule. Amepanda bisi. Alafu umutafute kueneo fulani. Haki ya Mungu, kama hauna namba yake na kama haumjui huyu mtu, utakufa na njala na kurie yako ule mtu iko naye. Kitu ambacho kinakusumbua ni nini? Haumjui wala hauna namba yake ya simu. Kila kitu, maisha ya kila mtu imeratibiwa ndani ya Roho Mtakatifu. Kungekuwa muda tungeongea sana kuhusu Roho Mtakatifu, lakini naona muda inanikimbiza. Maisha ya kila mtu imeratibiwa ndani ya Roho Mtakatifu. Maisha ya kila mtu, na we maisha yako iko ndani yake. Maana Biblia ilituambia kwa sababu ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Biblia inasema kama tukiishi tunaishi kwa Bwana, na kama tukifa tunakufa kwa Bwana. Kuna watu ambao hawasikie ile shairi. Acha niisome, wakati nitaisoma alafu tunasema maneno mawili tu na tunaachana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma kile kitabu cha Waroma sura yake ya 14 andiko la 7. Waroma 14 andiko la 7. Inasema nini? Warumi 14 andiko la 7. Baba, unaweza kutusomea? Inasema nini?
Waroma 14 shairi la 7.
Inasema
Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishiye kwa nafsi yake,
hakuna mtu aishie kwa nafsi yake,
wala hakuna afaye kwa nafsi yake,
wala hakuna anayekufa kwa nafsi yake.
Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana,
Kama tukiishi twaishi kwa Bwana,
au kama tukifa Twafa kwa Bwana.
Kama tukifa tunakufa kwa Bwana.
Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana.
Tu mali ya Bwana. Acha nikwambie. Nilikuwa nauliza Roho wa Mungu anifundishe hii kitu. Nasema mie sisikie. Kama tukiishi tunaishi kwa Bwana. Kama tukifa tunakufa kwa Bwana. Kwa sababu hakuna aishie kwa nafsi yake. Wakati unasoma hii shairi unaona maiti mara moja humu ndani imelala humu ndani. Si ndio? Lakini wakati nilikuwa nauliza Roho wa Mungu, nasema Roho wa Mungu, kuna kitu gani ambacho unasema? Unasema hakuna mtu aishie kwa nafsi yake. Na hakuna mtu afaye kwa nafsi yake. Akaniambia sikia, mimi nakwambia. Akasema kama tukiishi tunaishi kwa Bwana. Akaniambia mwanadamu alipoumbwa hakuumbwa aishi kwa nafsi yake. Hakuumbwa aishi kwa nafsi yake. Aliumbwa atumie Roho wa Mungu kwa kuishi. Naongea na mtu mmoja. Ukatumia nafsi yako kuishi, utaishi kama mnyama hapa duniani. Wakati dhambi iliingia, ilinyang'anya mtu Roho wa Mungu. Mtu akaanza ishi kwa nafsi yake. Manake mtu anaanja, nafsi ya mtu njoo inamuongoza kuishi hapa duniani. Angalia aina ya maisha bila Bwana. Nilikuwa nasoma vitu vigumu hatutavifikia. Ilikuwa nasema, vilikuwa naniambia juu ya sheria ya mauti na sheria ya haki. Nilishangaa sana kwamba katika ulimwengu wa roho zipo sheria. Kama ukiishi unaishi kwa Bwana, ina maana kwamba uko ndani ya Bwana, kwa sababu ndani yake tunaishi. Tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Na kama tunakufa, tunakufa kwa Bwana. Ina maana kwamba hauko ndani ya Bwana, alafu wewe ni maiti, kwa sababu unaanza ishi kwa nafsi yako. Biblia inasema hakuna anayeweza kuishi kwa nafsi yake. Maana yake ukaanza ishi kwa nafsi yako, ina maana wewe ni maiti. Naongea na mtu mmoja. Watu mingi hawasikii. Bwana Yesu asifiwe. Kama tukiishi au kama tukifa. Maana yake wakati unaamua kutokukua ndani ya Bwana, katika ulimwengu wa roho wewe ni maiti. Mnanielewa? Maana hauna roho wa Mungu. Roho wa Mungu ni mzuri. Tungekuwa na muda ningewafundisha kidogo kuhusu roho wa Mungu. Kutokumjua vizuri roho wa Mungu. Kukuwa na elimu hafifu ya roho wa Mungu inaacha kanisa inashindwa kutembea. Mnanielewa? Ukakuwa na roho wa Mungu utasikia sauti ya Mungu. Ukakuwa na roho wa Mungu utatumika zaidi ya viwango. Utatumika zaidi ya viwango. Kwa sababu tungeingia na ile ndani, ningekuonesha kwamba kuna kiwango cha neema yenye roho wa Mungu anakufunika, unatumika zaidi ya viwango. Roho wa Mungu ana uzima wako ndani yake. Ukatembea naye. Acha nikuambie, wale ambao walijua sana roho wa Mungu, niko naambia Mungu, mimi napenda nikujue jinsi ulipendaka nikujue hapa duniani. Kwa sababu kiwango chako kumjua roho wa Mungu kinakupatia aina ya maisha ambayo utaishi hapa duniani. Benye balitembeaka na roho wa Mungu Hata presence yao, hata presence yao. Chitsutsu ambutuhiri abakoni bali chitsutsu na banapona. Ile ni kutembea zaidi ya kiwango. Ninakumbuka jana nilivyokuwa nimefika nyumbani kwa sababu nilienda lungisha mariage. Balikuwa wamenipatia invitation kwamba ndaenda kula kubugali ya mariage. Alafu niko nachunga invitation, niko najiandaa niende nikule. Alafu ghafla watu wakafika nyumbani. Wakasema kwetu kuko mtu ni mgeni. Basi hatujui kama amekufa nini. Hatujui amekufa nini, alikuwa mzuri lakini kabisa tunawaza ni mapepo zimemshambulia. Nasema haiko mgonjwa, wanasema hapana. Roho wa Mungu akaniambia seme utafata bugali au unaenda kwa ule mtu. Nikamwambia mimi naanza kwa ule mtu. Alafu nikaenda. Nikafika pale. Kitu ambacho kilinishangaza, ukakuwa na Roho wa Mungu, unatembea naye zaidi ya viwango. Hakuna pesa zenye zinaweza sukuma mapepo. Hazipo. Nilikuta mtu iko na hali ya ajabu. Iko nasema muniache, iko nafanya, iko na maana alikuwa anajibua sana, anajikosa. Sasa walikuwa wamemfungia mnyumba wakati ya mrefu. Nikaambia ile pepo nikasema, mtoke huyu mtu. Mtoke mbio, muende, mumwache. Alafu wakaniambia jina lake. Nikaona ule mtu akatulia. Akafunga macho, nikamuita kwa jina. Nikasema fulani. Sitamuita kwa jina usimtambue. Nikaona anakubali, anasikia. Nikasema ikala kwa kitanda. Akaikala. Nasema una nini? Anasema hapa mimi nasikia mimi nachoka. Nimekuwa napigana na watu wawili biko na mie tabani. Sipendi niendelee na vingine kwa sababu kitu ambacho mimi natafuta ni kwamba ukatembea na Roho wa Bwana, ile uzima yenye Yesu alisemaka ndani yangu, ndani venye watakuwa ndani yangu, mubabo mutatoka chemi chemi ya mai ya uzima. Ile maji kila mtu atakuwa anakuya na kunya naye anapata uzima. Sijue kama mnatafuta maisha ya namna gani. Siku nyingine nimewaambia hapa, ni kusema niliwaambia kwamba maisha haiko kupata hela. Maisha haiko kutembea mumagari. Maisha haiko kukuwa na maduka tano na mangombe. Yesu alisemaka hata kama kadiri ya mali yako ni ngapi, haiwezi kukuongezea hata santimetre moja. Kama tunaishi tumaini ukaiweka kwa Bwana. Manake zoezi ya pili yenyewe utasema, utaambia Mungu, Roho wa Mungu mimi napenda nikujue. Sawa? Roho wa Mungu mimi napenda nikujue. Nimechoka na maisha ya kutokukujua. Wewe wewe njoo uko na kurie zangu. Siku yenyewe ndakuona unipatilie vyote limoya. Bwana Yesu asifiwe. Na mtashangaa kwamba kanisa itaanza tembea na nguvu na upako yenye haiko ya kawaida. Na wenye wanatembea kimwili wataanza washambulia. Unajua watu ya kimwili kila mara hawaelewe mambo mbio. Kila mara hawaelewake mbio. Unamwambia kani moja mbili tatu ati ebyo vya masrahi. Ebyo vya masrahi. Acha nikwambie, ukatembea na Roho wa Mungu lazima atafanya ndani yako, na uzima wa Mungu utaonekana ndani yako. Na hata kama utakuwa hata kwenye vita, hata kama yule mtu anaweza kukupiga vita, yule yule Bwana atamtengeneza mpaka apate uzima kwako. Atamtengeneza apate uzima kwako.
Kama unafikiri utauliza akina Josefu ukishafika mbinguni, utasema ilikuwa kuwaje ndugu zako na liko narudia kwenye huko, hawakukuwa katana haya hata kidogo. Atakwambia walitakaka kimbia, mimi ndio nilikuwa nabarudisha moyo, ninawaambia kwamba msijali, chenye mlifanya ni cha Bwana, Bwana aliwatumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha tumalize somo yetu. Tumalize somo yetu tukisema fanya mazoezi mawili leo. Kumbuka hii mazoezi haiko rahisi. Sifa ya mwalimu ni kukuachia kakitu na wewe unaenda sasa. Si ndio? Mwalimu akikufundisha vyote haiko vizuri. Na wewe kukue research zenyewe utakaa na Roho wa Mungu unasema hapa sasa mimi nanja ikala kumarufa. Mimi naomba nijue sauti yako kabisa. Nitambue kabisa sauti yako. Kwa sababu itakuwa kama utatambua sauti yake, alafu baraka hizi zitatembea na wewe. Kitu ya pili ni kumjua Roho wa Mungu. Wakati unamjua Roho wa Mungu vizuri na unatembea naye, anakuwa Bwana wa maisha yako. Kwa sababu Roho wa Mungu anahitaji uhuru. Kungekuwa muda ya kusoma mashairi, alafu utashangaa sana. Utashangaa sana, Roho wa Mungu atakubeba viwango. Alafu utakuwa naambia Roho wa Mungu, unasema mimi napenda nikujue. Kuko viwango vya kumjua Roho wa Mungu. Unaweza kuwa uko na kiwango chenye hakikupermettre kufika mazingira fulani. Alafu ambia Roho wa Mungu, jifunue kwangu, mimi napenda nikujue. Amen. Simama kwa miguu yako, alafu vile vitu viwili unaviambia Bwana. Wakati tutakuwa tumeomba, basi.